Kwani Maria amefufuka ama nini? Wakati mmoja nikafuatilia nikagundua kumbe ni kipindi. Watu wamedanganya shetani, wamedanganya na shetani kwa kupitia vipindi. Hamuna nafasi, umetoka kazi umechoka, unaingia kwa kipindi unalala. Shetani utamshinda. Shetani sio nyanya yako bwana. Shetani utamshinda kwa maandiko. Shetani si mjinga. Shetani anajua Biblia, yeye anaisoma, anaijua vizuri. Wakati Yesu ako duniani, shetani alimwambia imeandikwa, jiangushe chini malaika watakushika. Naye Yesu alisimama na maandiko, akasema usimjaribu. Kwa hivyo ili umshinde shetani, you have to stand with scriptures. Nasimama na maandiko. Na ukiamini hayo maandiko, shetani hawezi kuchezea. Hawezi kukaribia, maana unakuwa recovered na Roho Mtakatifu na Mungu na Yesu Kristo. Hiyo ndio hivyo ndio nafaa Wakristo wakae. Lakini watu wamedanganyika na mali ya dunia. Si kana kwamba kutafuta mali ni vibaya, lakini chukua muda, kuwa na nafasi ya kusoma. Sio kusoma tu mambo ya dunia peke yake. Mungu aliyekuumba hauna nafasi na yeye. Hapana, hiyo haifai, haiwezekani. Mkiendelea hivyo jehanamu inawangoja. Bali tubuni na muweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tutaomba ili tuweze kumalizia hapa, na kesho tuko hapa saa 10. Kesho tutaweza kupeana kipindi ya maswali. Kama uko na swali lolote, manabii wa uongo, nini, kiti iko hapa, kuja kaa. Uliza, usiogope. Wacha tuombe tumalizie hapo. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu kwetu. Umetulinda tangu tulipoingia katika mji huu hadi masaa haya. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Wale wametusikiliza, Mungu bariki kazi ya mikono yao, waonekanie katika maisha yao, wafanyie wepesi wa kila jambo wanalolifanya. Zaidi ya yote, wape uelewa wa neno lako. Mpinga Kristo na shetani na mipango zake tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaishi kipindi cha mwisho, tunahitaji nguvu yako na uwezo wako, na Roho wako atuongoze katika kila jambo. Tasema wakati tumemaliza, Mungu, tunaomba uongoze watu hawa, uwalinde na ajali, uwalinde na mipango mibaya, uwalinde hadi tutakapopatana kesho, nasi tutalimidi jina lako, na ni kupitia jina tukufu la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwanza tumeshukuru kabisa kwa mikutano hii, na pia tumeshukuru wote ambao wameweza kutukaribisha na kutupa stima na kutupa uwanja. Kesho tutakuwa hapa ndio tutaanza mikutano yetu rasmi. Leo tu tulikuwa tunaanzaanza, lakini kesho ndio tutaanza mikutano yetu rasmi. Kesho nakaribishwa na kalamu na karatasi.